Ndio.
Lakini simba pia hapendi watu wazembe. Yaani kwa mfano wewe umelewa, umelala kwenye tenti unakoroma, simba akaja akakuzimia hapo.
Mm. Mm. Mm.
Kuna situation kutokea, mtu ameingia kwenye tenti, muone simba akamuona naye akawa anamfuata nyuma.
Mm. Mm.
Hata nyati akikulamba hapa anaondoka na hii ngozi.
Mm. Saa
Na ndio maana tukiwa doria tunashauriwa hizi nguo tufungue kwamba hata
ziwe ndefu. Tuko na muhifadhi na mwandishi wa kitabu cha The Lions of Tanzania. Ametoa full details na leo atatuelezea kwa nini ameamua kuandika hiki kitabu, kitu gani kilimuinspire na research yake ilikuwaje. Karibu brother.
Asante sana.
Mambo yanaenda?
Kabisa, naenda vizuri kabisa.
Ehe, hebu tuelezee kidogo kuhusiana na hiki kitabu. Kitu gani kilikuinspire uandike hiki kitabu cha The Lions of Tanzania?
Ya, cha kwanza ni kuwapenda wanyama au kuipenda maliasili yenyewe.
Ndio brother. Sawa sawa. Kabisa.
Mimi ni park ranger na niko kazini kila siku nakaa na hawa wanyama.
Mhm. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo tabia za simba mimi nimezipenda sana. Kwa sababu simba watu wengi wanasema ni mkorofi na nini, lakini ukikaa na simba vizuri, simba ni mstaarabu sana.
Mm. Wow.
Kwa hiyo ikanivutia kwamba ngoja niwaandike hao majamaa, kwa sababu hata mimi nikiwa kazini ndio tukiwa tunafanya doria, unapoingia ndani ya hifadhi yoyote, ndani ya wanyama pori ambao wapo, wa kwanza kuona ni wao, wanaanza kuona wao.
Mm. Sawa sawa.
Wewe jua tu hilo, yaani wao wanaanza kukuona.
Aha. Sawa sawa. Eh.
Kwa hiyo simba hataki tuona sisi, huwa anatupisha njia.
Mm. Acha bana.
Ya, anajua kabisa hao ni wadau wananilinda mimi.
Mm.
Kwa hiyo kama amekaa sehemu hata amejificha, atainuka, atapisha.
Sawa sawa. Ndio ndio. Mhm. Sawa sawa.
Tukipita atarudi kuendelea na shughuli zake.
Na ilikuchukua muda gani mpaka ukakamilisha kuandika hiki kitabu chote?
Ya almost kama miaka 10 au 15, kwa sababu kitabu ni idea ambazo nimekusanya tangu muda mrefu. Na kwa bahati nzuri nimezaliwa ndani ya park.
Sawa sawa.
Mimi nimezaliwa Selous Game Reserve.
Okay. Selous. Sawa sawa, iko southern kule.
Ya ni hifadhi kubwa ambayo hata Serengeti, Ngorongoro zote kwa pamoja zikienda zilikuwa ziingie kwenye hiyo hifadhi, kwenye ile pori.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo uzoefu wa kutosha.
Ambapo sasa hivi ndio inaitwa Nyerere.
Ya wamegawa sasa.
Ehe.
Kuna Nyerere National Park na bado Selous Game Reserve bado ipo.
Sawa. Bado ipo. Okay, sawa sawa. Ehe. Na sehemu gani ambayo labda simba ndo wako wengi kwa baada ya research yako kufanya uliona sehemu gani ambayo simba ni wengi?
Serengeti.
Ah, okay.
Ya Serengeti kuna simba wengi sana tukifananisha na hifadhi zote ambazo unazifahamu wewe.
Sawa sawa.
Na urahisi wa kuona simba Serengeti ni asilimia kubwa sana.
Okay.
Asilimia 98 mpaka 99. Ukienda Serengeti simba utakutana nao.
Na nyie mnakaa na simba hawa, hamna any threatening situation lishai kukuta wewe na wanyama pori kama simba na vitu kama hivyo?
Ajali zipo lakini inategemea.
Ndio.
Simba sio mkorofi kama nilivyokuambia mwanzo.
Sawa sawa. Ndio ndio.
Lakini simba pia hapendi watu wazembe. Yaani kwa mfano wewe umelewa, umelala kwenye tenti unakoroma, simba akaja akakuzimia hapo.
Mm. Mm.
Hataki ujinga.
Mm.
Ukilala kwenye tenti lala kwa nidhamu, acha kukoroma koroma.
Sawa sawa. Kaa kimya.
Kwa sababu ukifika wakati wa usiku ile ni himaya yake yeye. Kwa hiyo ukikoroma anaweza kahisi huyu mpinzani huyu.
Sawa sawa. Eh.
Aliyo anakoroma ni nani kwenye ile eneo. Kwa hiyo ukiwa kwenye tenti ulale vizuri kama askari, utaje kukoroma koroma ovyo.
Sawa sawa. Eh. Mm.
Ya, kwa hiyo kuna situation kutokea, mtu ameingia kwenye tenti, muone simba akamuona naye akawa anamfuata nyuma.
Mm. Mm.
Ya, kwa hiyo inategemea na situation, hasa nyakati za usiku.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Lakini simba hana tabia ya ukorofi. Ni wewe tu umtengenezee mazingira ya kutaka kama kumtisha hivi na nini, sababu pia hapendi dharau.
Sawa sawa. Mm.
Ya simba hapendi dharau pia.
Mm. Amenyooka.
Amenyooka. Na ndio maana ukiwa ndani ya gari simba hawezi kukusumbua.
Sawa sawa. Mm.
Na anaweza kukaa hata kwenye chini ya uvungu wa gari anaweza kukaa.
Mm. Mm.
Lakini ukijidanganya tu ukashuka, anakuona wewe unadharau.
Eh.
Kwa sababu yeye tushakubaliana kwamba wewe kaa kwenye gari, hana shida na wewe, kaa kwenye, ukishuka chini wewe unadharau, yani unadharau, yani umeshindwa kumheshimu hata kwenye eneo lake, unashuka chini.
Oh. Eh. Kuna shida huku. Kuna kitu unatafuta. Eh.
Ndio pale unaweza ukala kibao, na akikupiga kibao huwezi kupona.
Sawa sawa. Mm. Acha bana.
Simba sio kumtania, Mungu amembariki nguvu.
Kuna dada nilikuwa na mmoja akasema kwamba simba ulimi wake ule unao kama miba miba, ni kweli? Yaani ni mkali.
Wanyama wengi tu wana ulimi wao miba miba, sio simba peke yake.
Sawa sawa.
Hata nyati akikulamba hapa anaondoka na hii ngozi.
Mm. Sawa.
Na ndio maana tukiwa doria tunashauriwa hizi nguo tufungue, kwamba hata kama nyati umekutana naye ukilala chini flat hivi, sababu nyati kisha kusumbua sana, akiona uamki anakulamba.
Ziwe ndefu. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo akikulamba anaondoka na ngozi, kwa sababu yule hajaipiga mswaki tangu amezaliwa.
Mm. Sadek.
Kwa hiyo ulimi kama msasa, akifanya hivi anaondoka na ngozi.
Anaondoka na ngozi yote.
Ya, ndio maana mimi binafsi Napenda sana hawa wanyama, ndio maana naandika vitabu.
Sawa sawa. Na kwa nini wanyama wengi wanapenda kupanda kwenye magari? Tushaona simba, nani chita yule wanapenda kuruka kwenye makruza ile inakuwa ni kwa sababu gani?
Ile ni kacha na pia ni ishara kwamba wale wanyama hawawindwi. Mnyama huyo huyo ukienda Selous hawezi kupanda kwenye gari.
Sawa sawa.
Akisikia tu mlio wa gari aishakimbia. Lakini mnyama huyo huyo Serengeti ukienda anapanda kwenye gari.
Kwa sababu yuko comfortable.
Yuko comfortable, hajawahi kusumbuliwa, ameshazoea haya magari. Yaani kuna urafiki kati ya wanyama na watalii.
Sawa sawa.
Hata hawa nyani wa Lodwar getini hapa. Nyani akimwona mzungu yupo, anaweza kumchukua mke wake akataka kufanya hata mapenzi hadharani. Mzungu anapiga picha. Lakini akiona hii ngozi nyeusi anakimbia.
Sawa sawa.
Kwa sababu wewe unampiga piga mawe, si una ndizi zako, si
Anatuogopa. Mara Mwadzabe anamuinda.
kwa ameshajua kwamba hawa watu salama, hawa si.
Sio salama kabisa.
Kwa hiyo wanyama wana upeo, wana uelewa, sio kwamba wajinga. Yaani wana akili kabisa.
Sawa sawa. Okay, turudi kwenye kitabu chetu sasa. Mtu ambaye anataka kununua kitabu cha The Lions of Tanzania anaweza akakipata wapi na namna gani?
Ndio.
Labda namba za simu kama wanabidi wakutafute ili waweze kupata.
Ya, kitabu changu kinapatikana hapa ofisini Ngorongoro, unaweza kukipata, lakini pia kwenye lodge huku ndani kama Maria na sehemu zingine unakipata, lakini pia online.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ukiandika tu Mwambungu Online Library unaweza kukisoma online na hakina gharama sana.
Sawa sawa.
Kwa hard copy kama hivi ni 50,000.
Sawa sawa.
Lakini ukiingia kule unaweza kulipia kwa package. Kuna ya 5,000 kwa wiki, unaweza kulipia 20,000 ukasoma kwa mwezi, ukalipia laki ukawa member mwaka mzima.
Sawa sawa. Wow.
Ya, na kule na vitabu vingi, sio hichi tu. Kule na Buffalo Attack, ya inamzungumzia pilika pilika za nyati, ya, na vitabu vingi kule online.
Sawa sawa. Wow.
Kwa hiyo ukienda kule unaweza kusoma online vitabu vyangu.